Ayubu sura ya 22 mstari wa 28. Ayubu sura ya 22 mstari wa 28. Ayubu sura ya 22 mstari wa 28. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Tukasema jana ya kwamba kukusudia kuna maneno matatu ndani yake. La kwanza ni kuchagua, la pili ni kuamua. Am I communicating? Tukasema ni kuchagua, alafu ni kuamua. Alafu la tatu tulisema kitu gani? Kwa wale ambao tulikuwepo jana, tulisema kitu gani jana? Kutamka, decree. So, unaweza kunipa tafsiri kadhaa za Kiingereza afu nitatafsiri kuja Kiswahili. Nimesema utakusudia neno, kuna tafsiri zingine za Kiingereza zinaleta maana zingine. Aha. Thou shalt also decree a thing. Maana yake ni kutamka kitu. And it shall be established unto thee. Powerful scripture. Mstari na tafsiri nyingine hiyo ni King James. Haya, Biblia iliyokuzwa imetumia maneno mawili ndani yake. Inasema you will also decide. Decide ni kuamua. And decree a thing, and it will be established for you. Kwa hiyo inatupa maneno mawili humo ndani. Neno la kwanza tunaona ni kuamua, decide and decree, kuamua na kutamka neno afu likathibitika kwako. Hebu angalia tafsiri nyingine, check kwenye Message Translation, Easy Translation kama utapata. Nafikiri ni hiyo hiyo. Kama itapatikana nyingine. Message Translation. You will decide what you want and it will happen. You will decide what you want. Utaamua nini unataka. Alafu kile utakachokiamua kitatokea. Ni Biblia inasema. Wala sio mawazo yangu mazuri ya jioni. Ni Biblia inasema. You will decide what you want. Maanake Mungu hajakaa mbinguni kukuamulia unachokitaka wewe. Hajakaa mbinguni kukuamulia kesho yako inakuwaje. Hajakaa mbinguni Mungu kukuamulia utakuwa na matokeo gani kesho. You are the one to decide what must happen to you. Wewe ndio unayewajibika kuchagua nini kinapaswa kuonekana kwako, kutokea kwako. You will decide what you want and it will happen to you. Jambo la ajabu sana. Angalia tafsiri nyingine kama itapatikana. Kama haipatikani basi naweza nikaendelea. Kwa tukaona maneno hayo kadhaa jana ya kwamba kumbe wewe ni mhusika mkuu wa nini kinatokea kwenye maisha yako, wa nini kinachipuka kwenye maisha yako, wa nini kinaonekana kwenye maisha yako. Wewe ni mhusika mkuu. Mwangalie jirani yako pembeni, mwambie unaweza kuamua maisha yako yanapaswa kuweje. Mwambie kwa sauti, unaweza kuamua maisha yako yaje na matokeo gani. Sauti zenu za kistaarabu sana. Mwambie jirani yako unaweza kuamua maisha yako yaje na matokeo gani. Yes. Kwa wale ambao mko serious, utaanza kuyaandika haya mambo mpaka kwenye milango ya nyumba yako. So this is very important. Ni sawa kuna quote wamekuandikia na wanakuuzia shilingi 1000, kuna maneno wameandika pale. Lakini unaweza kutengeneza hiyo picha ndani yako, alafu ukafanya aina fulani ya maamuzi, ukaweka mbele yako kama picha, alafu ukasema this is me, huyu ni mimi, haya ni matokeo yangu, huku ndiko nakokwenda. Alafu kesho haitakudanganya ya kwamba itakuletea matokeo yale ambayo uliamua. Ndio maana ni muhimu kaamua vizuri sasa hivi. Sasa naomba kwenye Kiswahili kidogo. Nataka nizungumze kitu kimoja hapa. Nataka nizungumze kitu kimoja. Changamsha mkono inakuwa ni baraka sana. Changamsha mkono. Utakusudia neno. Hem, sema kwa sauti, utakusudia neno. Sema kwa sauti tena. Kwa nataka nizungumzie kwenye hilo neno. Kiingereza ni kama imesema you will decide a thing. Kiswahili imesema utakusudia neno.
Ni muhimu kila neno ambalo nilikusudia lizaliwe kutokea kwenye ufunuo wa neno la Mungu. Ni muhimu kila neno ambalo nilikusudia liwe ni mazao ya moja kwa moja kutoka kwenye ufunuo wa neno la Mungu. Maki kwa kitu. Kwenye kitabu changu cha Weka Kanuni katika Uwiano, Weka Kanuni za Kiroho katika Uwiano, kuna kipengele nimekiandika humu ambacho ni sura maono kutoka kwenye maandiko, vision from scripture. Na ambacho nilikuwa nasisitiza kwenye kitabu ni kwamba kila wakati mtumishi wa Mungu anafundisha, ujue anafanya kutupa maono. So when I teach, I sell out visions from scriptures. Ninapofundisha hivi madhabahuni, ninakuletea maono kutoka kwenye maandiko. Kazi ya mtumishi wa Mungu sahihi ni kukupa picha. Yaani wakati nafundisha kuna picha inatengenezeka mbele yako kwamba naweza kuwa mtu fulani, naweza kuzaa matokeo fulani. Am I communicating? Mtumishi wa Mungu yote ambaye anakaa na Mungu, yote ambaye anaufunua neno la Mungu, kila wakati akiwa anazungumza utagundua kuna kitu kinatokea. Akiwa anafundisha kuna picha inakuwa inatengenezwa mbele yako. Alafu haijalishi ulikuwa umekuja na mazingira gani, ile picha inaanza kutia nguvu kuona ya kwamba all right, kumbe kuna matokeo ya kuwa nayo, kumbe kuna kesho ya kuifuata. Very important. Sasa hapo utakusudia neno, sitaki tu nikuache hewani. Ni muhimu hilo neno likatokea kwenye neno haswa, ama neno la Mungu. Maandiko yanaweza kupa maono. Nisaidie kuandika hiyo point. Scripture can give you visions. Maandiko yanaweza kupa maono. Mbona uandiki rafiki yako? Mbona umekaa kama unasubiri mshahara? Na sio kawaida yako kwamba siku hizi unanisikiliza kwa makini hivyo na kuandika uandike. Aise. Haya. Maandiko yanaweza kupa maono. Ndani ya maandiko matakatifu pana mwangaza. Ndio maana Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi 36 mstari wa 9, kwako kuna chemchemi za uzima na katika nuru yako tunapata nuru. Kwa maana yake kila wakati tukimwona Mungu, whether kwenye neno lake au unapokuja hivi kanisani, kuna nuru tunaipokea. Naongea na mtu mmoja, eh? Kuna picha inakuja ndani yetu, kuna nuru tunaipokea. Kila wakati unafanya devotion, kila wakati unarudia kusoma notes zako za kanisani au unasikiliza audio yangu tena ukiwa nyumbani, kinachotokea ni kwamba kuna picha inakuwa inatengenezwa ndani yako, kwa sababu maono yana kazi ya kutengeneza, maandiko yana kazi ya kutengeneza maono. Hiyo ndo kazi mama, kwa sababu katika nuru yako tunapata nuru. In your light we shall see. Emsema I shall see. Kwa hiyo katika nuru tunapata, tunaona. Sasa kwenye hiki kitabu niliandika hatua zitakazokusaidia kutengeneza picha kutoka kwenye andiko. Ya, kwa wale ambao waliwahi kusoma kitabu ni cha muhimu sana. Hatua ambazo zitakusaidia kutengeneza picha kutoka kwenye andiko, yani hatua ambazo zitakusaidia kupata maono, kupata picha kutoka kwenye maandiko. Na hii ilikuwa ni kumsaidia mtu kuacha kusoma Biblia kikawaida. Hatua ya kwanza ambayo nilisema kwenye hiki kitabu, nataka nifundishe chapo alafu tupate nafasi ya kuumba na kutengeneza baadhi ya vitu. Moja, lipate andiko au pata kifungu kinacholenga eneo ambalo unataka mabadiliko. Lipate andiko au pata kifungu kinacholenga eneo ambalo unataka mabadiliko. Pata kwanza andiko, pata kwanza kifungu. Yani number 1, upate neno, pata ufunuo wa neno. Mithali sura ya 4 mstari wa 20, nafikiri mpaka mstari wa 22. Kuna kitu cha kupata kiko pale. Naomba kidogo nisaidie kudisplay hapo, nielezee baadhi ya mambo. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Mstari unaofuata, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Mstari unaofuata wa 22, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Wazipatao, Kiingereza imetumia neno those who finds. Hebu naomba Kiingereza chake.
For they are life unto those that findeth them. Manake haya mambo hayapatikani hewani, lazima uwe na commitment ya kuyatafuta. Imesema hivi, ni maisha. Neno la Mungu ni maisha kwa yule anayekuwa busy kutafuta neno la Mungu. They are life. Kumbuka hayo maagizo na hizo sheria, leo tunasema katika ujumla wake neno la Mungu, si ni sawa? Au maagizo ya neno la Mungu. Sasa haya maagizo ya neno la Mungu ni uhai, na neno la Kiingereza pale limetumia neno life. Life maanake ni maisha, lakini maisha ya kiungu kwa wale wazipatao. Kwa maana yake yule ambaye hajapata hawezi kuishi kwenye hiyo klasi ya maisha. Ni maisha ya kiungu kwa wale wazipatao. Kwa usipojikita kwenye kupata, maanake hayatakuwa maisha kwako. Kuna kiwango fulani cha maisha utakikosa. They are life to those that find them. You find it, you receive life. Unalipata neno kwenye eneo fulani, tayari umeshapata mwangaza wa maisha. Yesu ndio methodology ya maisha. Kwa nini? Yesu ndio kanuni ya maisha. Nikisema methodology, nitumie tu neno kanuni ya maisha. Kwa nini? Alisema mimi ndimi njia. Kwa ukitaka njia ya maisha unamtaka Yesu. Mbili, mimi ndimi kweli. Ukitaka kweli, sio ukweli wa maisha, ukitaka kweli ya maisha unamtaka yeye. Alafu mimi ndimi uzima. Uzima manake life. Mimi ndio maisha yenyewe. Nimepata Yesu, nimepata yote, Yesu ni yote katika yote. Bwana mnisaidie, nimepata Yesu. Aha. Nimepata Yesu, nimepata yote. Alafu natia moyo zaidi, nimepata Yesu, kazi ninayo. Acha tukufundishe kidogo. Ni sahihi kabisa, kazi unayo. So Yesu ni maisha yenyewe. Lakini my concern, kujali kwangu kuko hapa washirika wangu, usipopata andiko kwenye jambo fulani, haujapata namna ya kuishi kwenye ile eneo. Sasa kuandika hiyo point. Usipopata andiko kwenye jambo fulani, haujapata namna ya kimungu ya kuishi kwenye ile eneo. Usipopata andiko kwenye uchumi wako, hujapata namna ya kimungu ya kuishi kwenye eneo la uchumi. Number one, lazima upate. Ni uhai, ni maisha kwa wale wazipatao. Ni maisha, they are life to those that find them. Kwa maana yake watu wote ambao wako busy kutafuta ufunuo wa neno watapata namna ya maisha ya kimungu kwenye hayo maeneo. Very important. Kwa hiyo kwenye kitabu changu nikaweka hiyo kwamba lazima kwanza upate. Usipopata, yanayoendelea na yasikuhusu sana kwa sababu hujapata bado. Mbili, nikasema soma mara kadhaa. Tena hili niandika mapema sana. Nilielewa iko kitu kipindi hicho naandika hiki kitabu, napata ufunuo hiki kitabu in fact. Soma mara kadhaa mpaka utakapoelewa kikamilifu huo mstari au hiko kifungu. Tafuta na mistari mingine inayozungumzia kitu cha namna ile ile. Wale ambao mna Biblia ya Kiswahili hii ya kawaida, mtagundua kwenye Biblia pana reference. Si ni sawa? Ile mistari ya reference inaongea vitu vinavyofanana na kile ambacho umekisoma kwenye mstari huo. Wengine ambao una simu unaweza kuandika kwenye Google mistari ya reference ya mstari huu, ikaja mistari mingi. Na usio mvivu, isome tu, kwa sababu idea yake itakuwa inakuzwa, alafu itakuwa inapanuliwa zaidi. Nikaandika soma tena, jaribu kufanya uwiano wa ile mistari. That's very important. Soma tena. Na labda niwawekee msisitizo huu. Ni muhimu sana kusoma tena na tena kwenye jambo fulani. Kwa sababu, nisikilize, namna pekee ya kuota mzizi kwenye eneo fulani ni kusoma tena. Kuandika hivi, kusoma tena na tena. Utaota mizizi kwenye ile eneo. Ukisoma tena na tena, unaota mizizi kwenye ile eneo. Sasa Wakristo wengi ni watu ambao ni mbegu iliyopandwa kwenye mwamba.
Sasa mwamba unakuwa na udongo mchache, mzizi unaanza kuota, kamea kanaanza kuonekana, alafu ghafla ule mzizi unakutana na mwamba na joto la mwamba, mti unaanza kusinyaa kwa sababu mizizi yake haijafika mbali. Ni muhimu sana ufunuo unaosikia kanisani ukaota mizizi. Ni muhimu sana. Iwe uko karibu na mimi, iwe mchungaji msaidizi, iwe ni mtendakazi, iwe ni mshirika wa kanisa hili, make sure kwenye kila eneo la maisha yako huo ufunuo wa neno la Mungu unaota mizizi, kwa sababu ukiota mizizi unakufanya imara kwenye eneo husika. Am I communicating? Alafu nikasema kingine cha tatu, ukisha kielewa kwa usahihi na kwa ukamilifu, tafakari. Kitafakari hicho kifungu au huo mstari. Andika hivi: kutafakari ni mchakato wa kutengeneza picha ndani yako. Ukishaelewa, tafakari. Ukikumbuka mbili, nimekwambia soma mara kadhaa, na lengo la soma mara kadhaa ni ili uelewe. Na nikakwambia kwenye pointi ya tatu, ukishaelewa kwa usahihi, tafakari. Ni mchakato. Alafu kutafakari ni mchakato. Unaweza kusema ya kwamba kusoma mara kadhaa ndio kutafakari kwenyewe. Tafadhali, kusoma mara kadhaa sio kutafakari, ndio mchakato wa kuelekea kwenye utafakari. Unaposoma mara kadhaa vitu vinaanza kupanuka na umakini unaanza kukua, si ni sawa? Kwa hiyo tafakari na kutafakari ndio mchakato wa kutengeneza picha ndani yako. Ni kufikiria kitu kwa undani hadi kimekupa picha ndani yako ya jambo ambalo unataka litokee. Ni muhimu. Unakifikiria kitu kwa undani mpaka kimekupa picha ya jambo ambalo unataka litokee kwenye maisha yako. Hujafika hapa, mbona hujaanza kuishi bado? Hujafika hapa bado, hujaanza kuishi. Kutafakari ni kuweka mstari ulioelewa moyoni mwako na kuanza kufikiri kwa kina kutoka kwenye mwelekeo wa huo mstari. Unaanza kufikiri ndani yako kutokea kwenye mwelekeo wa huo mstari mpaka umeanza kupata hiyo picha kwenye hilo eneo. Kwani Biblia inanijengea ujasiri kwa mimi ni tajiri? Kwa nini Biblia inanijengea ujasiri? Tafakari mpaka picha imejijenga ndani yako kwenye hilo eneo. Alafu utaanza kuona all things work together for good. Vitu vinaanza kunavigate, vitu vinaanza kujisukuma kukufuata kuhakikisha kwamba hiyo picha imetokea. Nne, jambo la nne, mchakato wa kutengeneza picha kutoka kwenye andiko. Nne, ukishapata picha fulani ndani ya roho yako baada ya kutafakari, andika ulichokiona. Andika ulichokiona. Ukishapata picha iandike, write down. Umeona nini? Umeona nini? Andika. Nimepata Yesu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 11. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 11. Ukishaona, write down. That is you. Kile ambacho unakiandika ndo wewe. Tusome huo mstari kwa sauti kubwa kwa pamoja. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Haya uyonayo ufanyaje? Uyaandike katika chuo, ukayapeleke katika hayo makanisa saba. So writing is very important. Ukiona andika. Hayo uyonayo yaandike katika chuo. Kwa hiyo kile ambacho utakiona kiandike kwa notebook yako. In fact, kwa wale washirika wangu ambao mko serious, ulipaswa mpaka leo kuanza kuwa na notebook maalum ya maono, ili akija kuuliza hivi mwezi wa 5 uliona nini, unapaswa kuwa na rekodi exactly ya mambo uliyoyaona kutoka kwa Mungu mwezi wa 5. Myself I write. Naandika. Kuna wakati mwingine Mungu atakuonyesha kitabu cha kukiandika. Najua wengi mnapenda kuonyeshwa hela na gari ambayo utanunua miaka kadhaa ijayo. Lakini kuna wakati Mungu atakuonyesha kitabu unachopaswa kuandika. Kile ambacho umekiona andika. Najua ka kitu cha sasa hivi ni kale ka kitu cha kuwa na concentration ndogo, umakini mdogo. Unaandika kwenye simu. Alafu wiki ijayo unaiuza hiyo simu. Alafu unakuja kumwambia, ayayaya, nilisahau kufuta vitu kwenye noti yangu.
Tayari naye amesha format. Vile vitu vimeshapotea. You prove yourself you are a serious man. Kwa sababu mtu yote ambaye ni serious huwaga anakaa chini na kuandika vitu kwenye maeneo serious. Toka siku nimeenda kwenye siku ya kwanza ya semina ya Isaka, toka ile siku hii iPad iligoma kufunguka na ikagoma kufungua somo, ndo siku niliacha kuandika somo kwenye iPad. Toka hiyo siku nikaanza kuandika masomo, nikarudi kwenye notebook. Nikawaza maswali kadhaa. So kila wakati utaflow kwenye hiyo neema ulio flow siku hiyo. Yamkini siku hiyo Mungu alikuwa anakupa warning. Nikagundua watu wote serious wanafundishaga vitu, anaandika kwanza hapa, alafu anaandika. Ndio maana tutatembea na vyote viwili. Natembea na iPad, natembea na notebook. Kwa hiyo maana yake nikiandika hapa, nitaandika na hapa. Kwa sababu hapa ni muhimu zaidi. This is very sure. Hii inaweza kuvunjika ikaharibika. Lakini notebook ni hazina, ni kama kitabu kingine kimekaa kwenye shelf. Am I communicating? Na hebu simama, simama ima. Unaona nimeandika mpaka na tarehe. Si ni sawa? Masomo maalum kuanzia tarehe ngapi?
Tarehe 11 mwezi wa 6.
Mwezi wa ngapi? Haya. Ukiangalia huku ndani, najaribu kuwapa tu makini. Kuwapa tu makini. Jaribu kuangalia vizuri. Unaona? Kila somo la nini? Lina tarehe.
Na tarehe.
Kila somo, na ukiangalia mbele hapa, kila somo langu ambalo nimeliandaa lina tarehe. Kwa sababu kwangu ni muhimu sana. Kila somo ambalo naliandika lina tarehe. I write down tarehe kwenye kila somo. Kwa sababu hata watoto wangu wakija kusoma, najua kuna watoto ambao watakuwa ni wachungaji katika wale ambao Mungu amenipa. So wataangalia, okay, majira haya, miezi hii, mwaka huu baba aliandika somo kama hili na aliandika kwa namna hii, na hizi ndio point alitengeneza. Be serious. Chochote ambacho nakiona andika. Andika, kwa sababu jaribu kufikiria hawa watu wasingesukumwa na Roho Mtakatifu kuandika vitabu vyote kwenye Biblia, tungepata wapi tunachokisoma? Be serious. Yani unapaswa kuwa serious. Mungu anapoanza kufunua hizo picha ndani yako, uwe busy kuandika. Ukiandika kwenye note, kama ulikuwa umekaa kwenye gari, ukifika mahali ulikuwa unaenda, andika. Mungu hatatimiza kitu cha hewani, sawa? Atatimiza kitu ambacho ameona kimewekewa serious, kimewekewa makini. Okay. Point ya 5. Andika mambo ya kufanya ili kuifikia hiyo picha. Ndo watu wengi hapa ndo wanakuja kukwama. Andika mambo ya kufanya ili kuifikia hiyo picha. Mungu anakupa picha ndani yako. Let's say ameweka hiyo picha ndani yako ya pastor. Ameweka hiyo picha kwamba ni mchungaji. Mungu anatarajia baada ya hiyo picha kutengenezeka na ikatulia ndani yako, uandike mambo ya kufanya ya kusaidia kuwa mchungaji bora. Ndani yako anaweka kitu cha uongozi. Picha ya uongozi inatengenezeka ndani yako. Mungu anatarajia baada ya kuona, unapaswa kujua steps, hatua za kusaidia kuifikia hiyo picha. Mtu mmoja mwenye hekima anaitwa Zig Ziglar alikusema ya maneno, mjinga au mpumbavu yeyote anaweza kufanikiwa kama akijali kujua ni nini kinahitajika ili kufanikiwa. Mjinga yeyote au mpumbavu yeyote anaweza kufanikiwa kama akijali kujua ni nini kinahitajika ili kufanikiwa. So, jua nini kinahitajika ili kufanikiwa. So, let's say mimi ni mchungaji. Kifupi cha mchungaji ni kiongozi wa kiroho. Kiongozi. Tuseto kwanza jambo la kiongozi. Ni kiongozi. Japo ni kiongozi wa kiroho, ni kiongozi. Kwa nini kiongozi? Ni kwa sababu kuna watu wengi wako chini yangu, kuanzia watoto mpaka watu wazima wananisikiliza. Alafu mbili, nina wachungaji wasaidizi. Tatu, Mungu ameanza kutupa neema ya kuwa na wachungaji wa matawi. Maana yake nina viongozi chini yangu, nina wachungaji wa matawi ambao wananitazama kwenye maamuzi, kwenye maeneo mbalimbali ya kimaisha. Kwa kifupi chake, maana yake mimi ni kiongozi. So, ili niwe kiongozi bora, kiongozi mzuri, ninajali kujua nini ninahitaji kuwa kiongozi atakayefuatwa vizuri kwa heshima na watu wakasema wenyewe, this man is a good leader. Na nje hapo Matokeo yakaja usiyoweza kuyakana. Nilijali kujua nini kinahitajika. Nilijali kujua nini kinahitajika. That's why nikiwa nimekaa kwenye gari ninasoma kitabu. Nimefika Dodoma usiku wakati naelekea Dar es Salaam, kwa sababu nilikuwa na mfungo fulani mrefu, nikawa nimechoka sana mwili baada ya kumaliza hapa hiyo siku. Sikuwa nimefunga masaa 12. Kwa hiyo nikawa nimechoka sana. Nikasema nipunguze safari. Kwa hiyo nikafika saa 7 nikalala, nikamwambia Mungu naomba nisaidie kwa sababu treni ilikuwa ni ya saa 11. Nikaweza kulala masaa 2, nikaamka saa 9. Nilipoamka saa 9 nikaoga nikatoka. Nilipofika kwenye train kuna kitu kikaingia kwenye roho yangu. Ufunuo wake ukapanuka. Nilipaswa kulala pale kwa sababu in fact usingizi. Niliandika toka saa 11 mpaka saa 2 kasoro. Saa 11 yote naandika, saa 12 yule binti nilikuwa nimekaa na binti mmoja kalala kaamka kashangaa naandika. Mpaka tunakaribia Dar es Salaam niko naandika. Niliandika vitu vingi. Nilipofika Dar es Salaam wakanipokea, tukawa na mazungumzo baadhi baadhi. Nikaenda hotelini. Nikasema siwezi kulala mpaka haya niliyoandika kwa namna ile ya haraka haraka. Unajua Roho Mtakatifu anapoongea unaandika, yani unaweza kuandika hapo, kaandika pembeni, kaandika kwa juu. Unajaribu kuunganisha vitu vikae sawa. Nilipofika Dar es Salaam nikakaa chini nikatumia kama masaa 2 kuziandika ziwe notes zinazoeleweka. Nimekuja kulala baadaye jioni. Najali kujua ni kitu gani kinahitajika kuifikia hiyo picha iliyoko mbele yangu. Washirika wangu, mimi nishawaambia mapema ya kwamba ukija hapa madarasa haya yaone kama training, yaone kama uko kwenye mafunzo. Wengine mko internship, kuna mahali unatengenezwa ufae. Mimi nakwambia utakuja kunishukuru. Kuna siku utakuja kuniambia, baba, ile siku ulikuwa unaongea na leo kile ambacho ulikuwa unakiongea kimeanza kutokea kwa maisha yangu kama kilivyo. Na I'm looking forward kuja kuona shuhuda kama hizo. Najali, niko very specific ninapoingia kwenye mtandao, naenda kumsikia nani na naenda kusikia kitu gani. Ndio maana nikufundisha hata kanuni za concentration ni za muhimu, kwa sababu najua nachokisema. Hutakuwa mtu kwenye maisha kutafuta kudaka kila mahali. Huwezi kuwa mtu kwenye maisha unadaka kila mahali. Unaanza kujali kujua ni kitu gani kinanitaka kuifikia picha iliyoko ndani yangu. Picha iliyoko ndani yangu. Yeremia anaambiwa unaona nini? Akasema naona ufito mlozi. Alafu Mungu anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. I don't care what you see. Yaani haijalishi nini ambacho nakiona. But I'm too focused. Yaani mimi niko focused. Shabaha yangu ni kwamba naliangalia ile neno ambalo nimelisema nipate kulitimiza. Haijalishi wewe unaangalia nini. Ndio maana ni muhimu ka reconcile ile picha ya andiko ikajijenga ndani yako na ukauana. Ukauana na hiyo picha ndani. Mimi nakwambia inafanya haraka kufikia mwisho wake. Mimi nakwambia haitakudanganya. Mchana leo nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu Bishop Dag. Anasema toka 2004 Mungu amempa hiyo picha ya kuwa na healing, Jesus Healing Campaign. Mpaka leo kama sitakuwa accurate, kuna maeneo nitakuwa accurate. Ameshafikia nchi 39 toka 2004. Anasema ameweza kufikia miji 200 kama sio 59, 239. Anasema toka ameanza kufanyia kazi haya maono, anasema amekuwa na mikesha nights 752, something like that. Alafu kuna picha iko mbele yake inamwambia 100 million souls. Yaani mtu anataka kuingia mbinguni akiwa na nafsi milioni 100. Naangalia magari yanayoingia mpaka kwenye, yanayoingia huko ndani kwenye remote areas, maeneo ya ndani kabisa.
Machozi yalikuwa yananitoka, nikasema Mungu wangu, kuna siku tafikia hapa. Ila ndani ya roho yangu nikajiambia, with these little steps tunaenda tu, one day yes. Kuna kawimbo nakapenda, light your world, let the light of Christ shine through you in the little things you do. Light your world, though your light may be reaching only two or three. Light your world. Yaani manake iangaze dunia yako. Hata kama mwangaza wako utakuwa ni kuwafikia watu wawili au watatu, lakini point ya msingi, angaza dunia yako. Sema niko hapa kuiangaza dunia yangu. So wewe ni mfanyabiashara kwenye kanisa hili, unapata hiyo picha ndani yako ya kwamba Mungu, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili apate kulifanya imara agano ambalo aliagana na baba zako. Ungejali kujua, listen to me, ungejali kujua hilo agano ni lipi, kwa sababu Wakristo wengi hawajali kujua hilo agano ni lipi. Lazima iseto ndani yako, lazima litulie ndani yako ya kwamba agano nililosema pale ni lipi. Nilijali kujua ile agano ni lipi. Kumbukumbu 8:18. Nazungumzia huo mstari. Nazungumzia huo mstari. Najaribu kutaka niguse na wafanyabiashara. Agano hilo ni lipi? Nikajali kujua. Nikagundua kitu kutoka kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28. 28 na mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28 na mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28 na mstari wa 29. Nikajali kujua kutokea kwenye kitabu cha Wagalatia na nikapata picha hapa. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa moja katika Kristo. Mstari wa 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Okay, nikagundua ukishakuwa ndani ya Kristo na ukimpokea Kristo umekuwa uzao wa Ibrahimu. Sasa tuje kwenye hesabu rahisi, ili apate kulifanya imara hilo agano. Ni lipi? Agano imara ni agano la watu kuletwa kwa Kristo, kwa sababu wakiletwa kwa Kristo wanaunganishwa na Ibrahimu. It's very simple. Kwa agano imara, Mungu anakupa nguvu za utajiri ili watu wengi waokoke. Simple. Agano imara la Kumbukumbu 8:18 ni watu kuokoka. Hakuna agano jingine, kwa sababu agano lako, kumbuka Mungu aliagana vipi na wana wa Israeli? Ya kwamba wataenda kwenye nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi, Kanaani. Sasa wewe huendi kwenye nchi ya ahadi. Yesu alisema kwa kitabu cha Yohana sura 3, you must be born again. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa maana yake agano imara ni agano la watu kuingia kwa Kristo. Alright. Ukishapata picha kama hiyo, kama wewe ni mfanyabiashara, lazima uone. Ukitaka covenant wealth, ukitaka utajiri wa kiagano, lazima ujue ni utajiri utakaosababisha watu wengi waje kwa Kristo, na sio kuwa na yadi ya magari. Huo ni ulimbukeni, na sio kuja kuwaonyesha watu aina ya gari ambayo unabadilisha. We are too focused. We are too focused. Unaona, niliwaambia watu wa jana ya kwamba mwezi ulikuwa juzi hapo ulitoka mwekundu, ni kama una damu. Inatuonyesha kwamba dalili zinaonyesha zote ya kwamba Yesu amekaribia kurudi. Wakawa wamesema kwamba itajudia miaka 3 mbele. Kwa hiyo hii ni 2025 mpaka 2028. Hizi nabii za Yesu za unyakueni zinachanganya watu kidogo, yani kwa sababu ni kama we are too close. Hasa na mimi nakuwa nawaza, nikitulia nyumbani nikasema kwamba tutulie, hali ya kisiasa nisubiri injili. What if Yesu akarudi wakati wa uchaguzi? Unyakuo ukatokea, mtapiga kura wapi? Mbinguni? I'm just thinking, kuna wakati nimekaa nafikiria. Hii ndio kitu ilianza kunifanya nikatoka, whether itakuwa ni kwa hela zangu zilizoko kwenye akiba au kwenye akaunti yangu, nitatoka nitafanya kitu, kwa sababu muda hatuna. Ukisema kuna siku nitakuja kumtolea Mungu vizuri, huo muda haupo, ni sasa hivi.
Wakati uliokubalika nalikusikia, saa ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ni sasa. Kwa maana yake hatutaweza kuja kuanza kufanyia kazi baadhi ya vitu tulivyo navyo isipokuwa ni sasa hivi. Vijana mlioko mahali hapa, you are an evangelist. The time is now. The time is now. Wakati ambao unaingia, nampenda, kuna kijana mmoja nampenda yuko Dar es Salaam. Ninampenda kwa moyo wangu wote. Siku nikionana naye nitampa sadaka nzuri sana ambaye itakuwa kwenye akaunti yangu wakati huo. Kijana fulani nakapenda kwa mitandao ya kijamii kanahubiri kafupi hivi keusi kako Dar es Salaam. Kanahubiri injili, sisi kama kuna mtu amekaona hapa. Kako very popular. Yeah, Apostle amesema amekaona. Kanahubiri injili. Wakati mwingine katikati ya Waislamu kanahubiri, kanajibu hoja. Beautiful. Kanacheza kule sokoni. Muda gani? Kwa sababu akisubiri majukwaa makubwa, akisubiri partners kama akina Pastor Ibra, atachelewa. Anachokifanya yeye, anabeba kaspika hapa kama kabegi. Alichonacho ni kaspika kale cha shilingi 200,000. Anahubiri mtaani. Anaiangaza dunia yake kwenye kile alichonacho. Na maelfu ya watu wanamfuata yule kijana. Ni mdogo sana. But he is very creative just for God. So anafanya vile kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu muda hatuna. Imagine Yesu anarudi na kukuta slandera. Imagine Yesu anarudi na kukuta ni mbea. Hivi unajua ile siku tunasimama mbele ya kiti cha Kristo, alafu mwenzetu unaombea mkononi. It's very horrible. Inachosha hiyo kitu. Ha? Inachosha hiyo kitu. Yaani unaenda mbele za Kristo na umbea. Au Yesu amekuja akachukua pop, amekuchukua lakini ulikuwa na kitu moyoni akako sawa sawa. Jaribu kufikiria. Nimekuombea katika jina la Yesu. Lazima tuiguse hii dunia. Nasema Yesu akichelewa kidogo tutafanya vitu. Si unaniamini eh? Kama unamwamini Mungu niamini mimi. Tutafanya vitu Yesu akichelewa. Tutafanya vitu Bwana Yesu akichelewa. Ndio maana kuna baadhi ya watu niliwaambia kwamba nina maombi yale ya dharura yani. Kuna baadhi ya watu inabidi Yesu awakuze. Kuna watu baadhi hapa lazima Bwana Yesu awape utajiri tu. Yaani sizungumzii milionea. We are tired of these things. Kuna maombi ninayo ya kuwafanya washirika Mungu wale ambao watakuwa tayari wana line roho moja na kile ambacho mimi nakifanya. Inabidi kwa lazima tu. Kwa sababu jaribu kuangalia siku zinakimbia. Vitu vinaenda mbio. Kwani tuanze kubaki na wapagani ndio wanaongoza kwenye sekta ya madini. Mtu anampa, nilikuwa nasikiliza, nilikuwa naongea na mtu mmoja Dar es Salaam, akawa ananiambia kuna mtu mmoja alikuwa anamwambia nataka niende Dubai nikapumzike, chumba kimoja milioni 250. Nataka apumzike kama siku kadhaa, yani hata kama ikiwa ni wiki moja, atakuwa ametumia tumia hela kidogo yani. Amejisikia. Milioni 250. Mtu anampa mke wake fedha za shopping. Baba Joe, bilioni 2. Nazungumzia milioni 2,000 ni shopping. Ni vitu vya ndani, watu wa Mungu. Unajua hujawahi kuona makochi. Mungu anajua peke yake. Huyajui makochi na hujawahi kuona makochi. Nisikizeni kwa makini wa shirika wangu. Hujawahi kujua vitanda na hujui vitanda. Wewe unajua mbao. Hujui vitanda. Niseme tu ukweli wa Mungu. Unafahamu mbao lakini ufahamu vitanda. Ha? Sasa tukisema tunafanya mashindano kwenye hivyo vitu hatuwezi. Kuna watu duniani ambao chumba chake tu peke yake kina trilioni 2. Hana mahali pa kupeleka fedha. Watu wako kule migodini, wapagani, wanachukua fedha. Alafu akipata ile siku milioni kama 200 hivi, milioni 20 lazima akazimalize pale kwa pombe jioni moja. Alafu unahangaika tu kufanya fundraising ya semina moja ya milioni 1. Inakusumbua mwezi mzima. Watu wanaingia hivi, mara wanatokezea hivi 10,000 wanaingia wanatokezea. Hii kitu imefanya mpaka 80, lakini kuna vitu vingine sio vizuri kuvisema. Nimeanza kabisa Kuna grupu la watu nimeweka wa kwanza ambao wamekuwa kiimani, wanaweza kutusaidia. Kuna grupu la pili, ili kwanza Mungu alipe ufunuo. Kwa sababu ni magrupu tofauti. Kuna watu wameshapata ufunuo, hao watuombee, watoboe pale juu. Kuna haka ka grupu haka hata akajui mstari gani wa kusimamia ili Mungu ampe hela. Inabidi kenyewe fungua macho yetu Bwana, waone maajabu leo katika sheria yako. Inabidi ili grupu la pili liombewe macho yafanyaje, yafunguke. Kwa sababu hata kutoa fedha kwa ajili ya jambo fulani la kikanisa ni struggle, kwa sababu hajui na haoni. Kinachofanya ahangaike kutoa ni kwa sababu haoni. So that's very important. Lazima Mungu awafanikishe Bwana, kwa sababu asipowafanikisha ajenda zake zitaendaje? Kwani ndio nafundisha hapa kusudia neno. Kwani usiwe bilionea? Kwa sababu ubilionea wako sio kwa ajili ya kuendesha magari ya kibilionea. Ule wakati nafikiri Yesu inabidi ajiangalie vizuri kama anataka kurudi haraka. Yesu inabidi ajiangalie vizuri na ajioje vizuri. Kama hatuna mashemasi mamilionea, anakuja kufanya nini? Kwa sababu ifike point ambayo shemasi ni milionea. Unamwona kabisa mtu aliyepark V8 ya milioni 600 nje pale, na yuko pale amesimama, wala hana siti ya mbele, anakaribisha pale watu nje. Hilo kanisa halina mawaa, hilo kanisa halina makunyanzi. Hilo ndo kanisa sasa ambao Bwana Yesu anaweza kulichukua. Sio kanisa kwanza wababaishaji ambao ni VIP wanatoaga laki moja moja, ndo amekaa mbele yani. Hawa ndo watu mpaka wanatuma message, ile seat namba 5 isichukuliwe, isichukuliwe, isichukuliwe. Unafikiri Bwana Yesu, unajua tutamfanya Bwana Yesu atakaa sana mlangoni? Mimi niwaambie ukweli. Kwa sababu kasimama mlangoni, kuja haji, kurudi arudi. Yes. Utakusudia neno. Mwambie jirani yako utakusudia neno. Mwambie mwaka unaisha unakusudia nini rafiki? Hebu angalia jirani, mwambie unakusudia nini eti? Mwambie mwezi wa 9 huu, mwambie. Ongea na huyo mtu, mwambie huyu ni mwezi wa 9. Unakusudia nini? Listen. Naomba sasa nifundishe baadhi ya vitu vya msingi leo. Jana nilizungumza baadhi ya vitu kwamba you are in control, you are in charge of everything that is happening in your life. Unahusika kwa asilimia zote kwenye yale ambayo yanaendelea kwenye maisha yako. Sasa nisikilize. Na mambo kadhaa matatu leo ya kusema. Naposema kusudia neno, andika ni kanuni ya kuumba. Nikisema kusudia neno, najaribu kupa siri gani? Najaribu kupa siri ya kuumba. Ni kanuni ya kuumba. Kukusudia neno ni kanuni ya kuumba. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Kuthibitisha maanake litaumbika. Nawe utakusudia neno, nalo litaumbika. Ni kanuni ya uumbaji. Mungu Baba yetu aliumba, alafu sisi ambao ametuzaa kwa neno lake, neno ambalo ndio raw material ya uumbaji, maanake we have to be creative. Sizungumzii kuwa creative au wabunifu, nazungumzia making things that was not existing to exist. Vitu ambavyo vilikuwa vipo vikawepo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Kulikuwa kuna jambo kama hilo kama wewe unakuwa ndo sababu hilo jambo kuwepo. Kulikuwa kuna jambo kama hilo Tanzania, unakuwa sababu hilo jambo kuwepo. Tuinue imani zetu watu wa Mungu, eh? Sababu ya mambo yanawezekana. Hapo mwanzo Mungu alifanyaje? Soma kwa sauti. Hapo mwanzo Mungu alifanyaje? Aliziumba mbingu na nchi. Maanake Mungu ni muumbaji. Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari unaofuata wa pili, angalia, soma kwa makini kila moja. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Angalia namna Mungu alifanya kuondoa vitu vitatu. Angalia namna Mungu alifanya, nisikize kila moja, kuondoa ukiwa. Angalia namna Mungu alifanya kuondoa utupu.
Angalia namna Mungu alifanya kuondoa giza. Kuna kanuni ya kibiblia rahisi ya kushughulika na ukiwa, ya kushughulika na utupu, ya kushughulika na giza. Mstari wa 3 ndicho Mungu alichokifanya ili kuondoa vyote. Mungu akasema iwe nuru. Nuru ni majibu ya vitu vitatu. Nimepata ufunuo mkubwa hapa. Nimepata ufunuo mkubwa hapa. Hapo nitauunganisha. Okay, naomba kila mtu ainue kichwa kwanza nitazame. Unakumbuka nilikusomea hivi, nao utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Okay, palikuwa na ukiwa, palikuwa na utupu, palikuwa na giza. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Maanake nuru ikaenda kushughulika na ukiwa, nuru ikaenda kushughulika na utupu, nuru ikaenda kushughulika na giza. Kwa hiyo maanake nuru inatokea wapi? Nuru kwa Mkristo inatokea mdomoni. Unapokusudia neno na kutamka mambo fulani rohoni, unaachilia nuru kwenda kwenye giza na kuliondoa giza fulani kwenye maisha yako. Unaachilia nuru kwenda kwenye utupu, linaondoa utupu kwenye maisha yako. Unaachilia nuru nenda kwenye ukiwa, ukiwa unaondoka kwenye maisha yako. Mungu akasema. So kama Mungu alisema na utupu ukaondoka, giza likaondoka, Utupu ukaondoka, manake hivyo vitu havitaondoka kwenye maisha yako mpaka umeanza kusema. Havihitaji hela vitoke, vinahitaji useme ili viondoke. Nimesemaje? Havihitaji fedha, havihitaji mtu akukupa hela, havihitaji kutiwa moyo, havihitaji kumtembelea mtu fulani, havihitaji appointment ya pale ofisini ili viondoke. Vinataka useme ili viondoke. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 6. Karamashanda rabakosa. Nataka jioni leo tufanye mazoezi. Tufanye mazoezi ya kiimani. Katalamaya. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwenu, atupe nuru. Kwa maana yake tulipokea nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. Unayo kwenye roho yako. Mungu anatarajia uitoe kupitia maneno fulani. You are quiet. Atupe. Simesema atupe, maana yake tunayo. Au ni mimi? Si tunayo? Tunayo ndani. Kwa maana yake alitarajia kupitia nuru aliyotupa tuumbe. Tuumbe, tuendeleze uumbaji. Isaya sura 57 mstari wa 19. Isaya sura 57 mstari wa 57 mstari wa 19. Isaya sura 57 mstari wa 19. Ukisoma mstari kama hii, unawezaje kuwa mkimya? Nini kimekutokea kuwa mkimya? Unawezaje kuliacha tumbo la asubuhi likapita hivi halina mbegu? Unawezaje kuliacha tumbo la jioni likapita halina mbegu? Hai. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Mungu alipoumba siku ya sita akamaliza uumbaji, akapumzika siku ya saba, na vitu vingi vilikuwa havijafanyika. Nini kilitokea? Mungu alitarajia aliyowaumba watendeza uumbaji, alafu yeye atakuwa busy kuumba matunda ya midomo. Kwa maana yake Mungu anatarajia maneno yako aumbe. Mkimya, unataka ushauriwe, naenda kwa fulani akanishauri. Mungu anasubiri maneno ya midomo yako aumbe. Umenyamaza kimya, unataka kushauriwa tu. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali. Maanake ukijifunza kuongea ni amani, iwe kwamba uko mbali, iwe kwamba uko karibu, na Mungu yuko busy kuumba matunda ya midomo yako. Laiti mngekuwa mnanielewa ninyi watu wote wote wote, vitengo vyote, mwe mnanielewa mimi. Nayaumba matunda ya midomo, nayaumba. Mungu amesema ni commitment yake, niko busy kuumba. Kwa maana yake mtu yote ambaye anajua kushughulika na matumbo ya asubuhi, asubuhi na alfajiri na mapema, anakuwa anatamka maneno. Akiwa anatamka yale maneno, Mungu anatumia kama malighafi, anayaumba maneno ya midomo. Nayaumba matunda ya midomo.
Warumi sura 4. Warumi sura 4. Mstari wa 17. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu. Cheki tabia ya Mungu ambaye ni baba yako, ayatajae yasiyo kwako kana kwamba yamekuja kwako. Yaani maana Mungu anaposema kitu ni kana kwamba kilikuwako, yaani sio kwamba kilisha kwako. Such kind of conviction. Cheki Mungu alivyo na hii conviction. Anataja sio kwako kana kwamba amekwisha kwako. Alafu anakutarajia wewe kama mtoto wake uanze kusema vitu ambavyo havipo kana kwamba vilisha kuwepo. Yaani unaongea kitu mpaka watu wakikusikia wanahisi kwamba kiliwahi kuwepo miaka kadhaa iliyopita. Kumbe ndo unakisema leo. Si ndio imesema hapo? Yasiyo kwa kana kwamba yamekuwako. Yaani unasema kitu mpaka mtu akikuangalia hivi anasemaje? Ili jambo liliwahi kuwepo eti. Kumbe ndo anasema siku hiyo. Conviction, uhakika wa ndani. Anakwambia siwezi kuwa maskini, kana kwamba maskini leo kutokea miaka 10 iliyopita kwenye familia yao. Kumbe ndo anasema sasa hivi. Conviction, uhakika wa ndani. Nimekuja kugundua hii kitu ya kukiri vizuri ndo chanzo mama cha kuto kwenda kwenye counseling hizi, hivi vituo vya ushauri na hivyo. Kwa sababu mtu akikiri vizuri moyo wake hawezi kuumia. Mtu akikiri vizuri hawezi kuwa na hofu. Mtu akikiri vizuri hawezi kuwa timid, mnyonge mnyonge, mdhaifu dhaifu. Napitia, napitia, napitia. Ungesema napita, sibaki hapa. Unafikiri ungesema napitia, napitia? Ha? Unapita barabarani unasema hivi, nyakati ngumu zinapita, lakini nyakati ngumu hazidumu, ila sisi tunadumu. Unajiambia nadumu mimi hapa, kama Ayubu alidumu na mimi nadumu. Unapoongea vile, hata ulimwengu wa roho unasema nawezaje kumfanya huyu mtu akawa mdhaifu? Never. Ayataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. This is God your father. Huyu ndio baba yako yani. Anaongeaga hivi. Alafu umekaa mwanae. Ukiamka asubuhi anasema hivi, labda litasema ile jamaa. Piu. Nilikwambia jana Zaburi 103 mstari wa 20. Rudisha huo mstari hapo. Niwaonyeshe watu wa Mungu 103 mstari wa 20. Na uhakika kuna watu wameshausahau. Naomba urudishe. Nimewambia mwaka huu nitalazimisha mpaka yataingia. Yani hata kama ikinilazimu kurudia masomo mara 4 nitayarudia. Mpaka ile siku msimamo wote mseme tumeelewa baba, tumeelewa, ndo taacha. Mimi naambia. Mpaka ile siku mtasimama msema je, hapa tumeshaelewa. Tunaomba tusamee, tuendelee. Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Nikamwambia jana, ukiamka asubuhi na mapema, malaika wanatarajia wapate kazi ya kufanya ndani ya siku husika. Kwa hiyo kutamka neno. Unaamka asubuhi, malaika hawana kazi ya kufanya. Na asubuhi yako ina tumbo. Ndio maana malaika lazima wakusaidie kujaza, kwa sababu wao ni watekelezaji wa neno. Malaika zako wanakaa mpaka wanachoka kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Kuna jitu la amka asubuhi nasema, malaika wa Bwana nenda leta wateja. Mande kopalika hande libra hando robosia. Mwingine anasubiri apige simu, mama, unajua siku zimekuwa ngumu sana. Fungua ile mdomo lako anza kuongea. Watu wananikera mimi. Mama, mama, mama ndo wanatekeleza neno lako. Mama, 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 unajua naomba nikuone. Umuone nani? Fungua sana kinywa chako na Mungu atakujaza. Sumbua sumbua watu hapa. Zaburi 81 mstari wa 10. Nasumbua sumbua watu, nataka tuwe wakali sasa. 81 mstari wa 10. Umekaa miaka mingi kanisani, hawatusikilizi vizuri. Nani akusikilize? Wafu nataka tukusikilize nini eti? Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Cheki. Ili uishi maisha yako, fungua sana kinywa chako nami nitakijaza. Alafu namkuta Mkristo haongei kitu, anasubiri alalamike. Mungu atakujaza nini?
Kama usemi kitu. Na aliwashauri wana wa Israel, if you want to possess, open wide your mouth and I will fill you. Am I communicating? Una malighafi yanaitwa neno la Mungu. Nasi tufahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Malighafi unayo mkononi. What? Kwa nini usitengeneze kesho yako? Na nawaambia asubuhi ina tumbo, jioni ina tumbo. Nitafutie hiyo mistari Apostle. Naomba Zaburi 110. Nitoe mstari kwanza. Nisome mambo kadhaa hapo. Rabashandarabakos. Nitoe mstari chap chap tafadhali. Aha. 110, angalia mstari wa 3. Watu wako wanajitoa kwa hiari. Hizi ni siku za uwezo. Washirika wangu, hizi sio siku za counseling. Hizi sio siku za kuama huko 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 huko. Hizi ni siku za uwezo. Zilizotabiriwa ni siku za uwezo. These are the days of power. Sio siku za ulegevu. Kwa uzuri wa utakatifu. Tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Ujana wako unatokea wapi? Unavyoongea kwa kinywa chako unatengeneza ujana, uzee unaondoka. Unao umande wa ujana wako. Tumbo la asubuhi nataka lisikilize, halina mbegu. Unaniangalia unasema ya kwamba oh, we, kwamba umande wa ujana. Soma Zaburi 103. Naomba Zaburi 103. 103. Chap chap. Najaribu kuushibisha hii mistari ili nikusaidie. Jifunze kuomba. Jifunze kuomba. Muhimidini Bwana enyi malaika zake mlio hodari. Nimesema 103, nafikiri mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, anza mstari wa kwanza. E nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu lihimidi jina lake takatifu. Mstari unaofuata. E nafsi yangu muhimidi Bwana wala usisahau fadhili zake zote. Mstari unaofuata. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mstari unaofuata. Akukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Mstari unaofuata. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejeshwa kama tai. Naomba Kiingereza chake ni wa surprise watu. Soma kwanza kwa Kiswahili kila mmoja. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Alafu soma tena kwa sauti. Tulia sasa. Soma kwa sauti. Biblia inasemaje? Alafu naomba Kiingereza chake. Who satisfy thy mouth with good things. Aushibisha mema uzao wako. Mimi nashangaa, sijui aliyekuwa na tafsiri Kiswahili alikuwa anamaanisha nini. Kuangalia. Aushibisha mema uzao wako. Angalia Kiingereza inasemaje? Who satisfy thy mouth. Anayetosheleza mdomo wako. Kwa labda tuseme hivi, mdomo wa mtu unahusika na moja kwa moja kati ya ujana wake na uzee wake. Unaweza kuwa mzee kutokea wapi? Mimi na uhakika watu wasiosema mambo mazuri asubuhi, mchana na jioni wanazeeka haraka. Nenda kaangalie mpaka na mvi za ukoo zitaanza kufuata. Samahani, kuna watu nazungumzia wale ambao wasemi, lakini kuna watu wengine wana hiyo shida, lakini niwaache hao pembeni, msio mkasema nasema watu. Ile kuna watu wengine mtaanza kutoka mvi za ukoo hivi hivi. Mwaka 2018 nilikuwa kila nikipiga picha naona hapa pameanza kuwa kupeupe. Nasema Mungu wa Israeli, mbona asubuhi sana? Kila nikipiga picha naona hapa ni peupe kabisa hapa. Nikasema hata kuoa sijaoa. Watu wasianze kuwa na watoto. Lakini listen, kadiri mnazidi kukiri na kukiri na kukiri, mimi nakwambia nywele hazitaungulia hapa. Wewe niangalie tu. Nimetafiti nimegundua kuna watu baadhi kwenye familia yetu hapa kidogo pameanza kwenda kwa heri. Ila mimi hii naitaka baadaye labda sana, ila sio sasa hivi. Sio sasa hivi tafadhali, hamna. Unajua kuna namna hiki kinaweza kuwaka kwa sababu hela zipo, ila kuna namna kinawaka kwa sababu jua limewaka. Who satisfy thy mouth with good things. God will satisfy your mouth with good things. Mungu ataleta utoshelevu kutokea hapa mdomoni.
Unavyoamka asubuhi na kuanza kukiri mambo mema juu ya maisha yako, anakutosheleza kwa sababu unaongea vizuri mdomoni. And so the youth is renewed like the eagle. Kwa namna pekee ya kuwa kijana ni kujifunza kuumba, ni kujifunza kukiri, ni kujifunza kutamka. Watu wa Mungu, itoshe tu nimalizie mistari hiyo. Mbili, ni kanuni ya kubadilisha hali na mazingira ya kimaisha. Kukusudia neno ni kanuni ya kubadilisha hali na mazingira ya kimaisha. Ayubu 22:28, nao utakusudia neno, utaamua ya kwamba hali hii hapa ilipofikia imefikia mwisho. Anasemaga Bishop Oyedepo, enough is enough, imetosha, hauendelei. Maanake wewe ndio unaweza kuamua kuweka nukta au mkato au semicolon. Unaamua wewe uweka mkato, maanake shida inaendelea. Wewe ndio unayeamua kuweka nukta, enough is enough. Alisema tena ile jambo na likaishia hapo hapo. Utakusudia neno litathibitika kwako na mwanga utaziangazia njia zako. My God. Leta hiyo Zaburi sura ya 22 mstari wa 28. Harabasha. Mwanga utaziangazia njia zako. Kama kulikuwa na giza mahali fulani, hiyo hali ya giza inaondoka. Ileta kwenye Kiswahili chap chap. Haya, mstari unaofuata 29. Angalia haya mambo. Angalia haya mambo, mstari wa 29. 29. Hapo watakapokuangusha, sio mtasema, sio mchungaji wako atakusemea. Watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Huwezi kusemewa, huwezi kutamkiwa, utasema kuna kuinuka tena. Na sikiliza, unaposema kuna kuinuka tena na naendelea mbele, Mungu anasema wewe ni mnyenyekevu. Kwa hiyo manake nisikilizeni, ile hali ya kusema kwamba mambo yamekuwa mengi, sijui nifanyaje, Mungu anaona una kiburi, kiburi kimejaa mpaka hapa kichwani. Kwa hiyo unapolalamika mambo hayaendi, magumu, unasemaje? Cheki jamaa lenye kiburi, cheki huyo mwanamke mwenye kiburi, cheki mwanangu mwenye kiburi yule. Alafu ukiinuka akasemaje? Kuna kuinuka, siwezi kubaki hapa, naendelea mbele kwa jina la Yesu. Mungu anasemaje? Nina mtoto mnyenyekevu, nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Kwa unaposema vile, Mungu anasemaje? Huu ni unyenyekevu, amenyenyekea chini ya mkono wangu ili nimsaidie. Acha propaganda mpaka za nyimbo za najua Bwana anatengeneza utachelewa. Mimi nakwambia anatengeneza njia kwa ajili yangu, mimi nakwambia utachoka. Wewe leta hizo propaganda, najua Bwana. Mwenzako aliambiwa, tuliangalia jana kwenye Ezekiel 37, toa nabii mwanadamu, sio wajua wewe Bwana, wajua Bwana. Na anakuambia Bwana ajui. Luka sura ya 15 mstari wa 17. Waligeuza watu maisha yao kwa kusema, waliamua, walitamka, walichagua. Luka 15 mstari wa 17. Angalia kitu cha ajabu sana. Alipozingatia moyoni mwake, neno lalofuata mlisome kwa sauti kubwa. Akafanyaje? Kwa maana yake mtu yote anayefikiria vizuri huinuka akasema siwezi kuwa maskini, sibaki hapa mimi. Kwa hiyo hujasema, hujafikiri. Andika pointi, aliyefikiri huwa anasema. Ukiona mtu amenyamaza kimya, unajua bado anafikiri. Ila mwisho wa kufikiri ni kusema kitu. Alizingatia moyoni mwake akasema. When he came back to himself, he said something. Alisema. Kwa yote ambaye alifikiria vizuri atasema siwezi kuwa mgonjwa tena, imetosha ujinga, tayari kwa heri. Yaani mtu akishasema hivyo ugonjwa kwa heri, ila akisema niombeeni bado ni mgonjwa. Ila siku atakaposema wewe mazoea na mimi mwisho hapa kwa jina la Yesu, Allah, nione kama nitakufa.
Ndio hiyo siku ugonjwa kwa yeye tena hutakaa umrudie tena. Ila akisema mchungaji niombe, bado mgonjwa. Kwa sababu ukizingatia moyoni utasema. Marko sura ya 5 mstari wa 27 na 28. Marko sura ya 25, sura ya 5 mstari wa 27 na mstari wa 28. Marko sura ya 5 mstari wa 27 na mstari wa 28. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Cheki mwanamke namna alivyogeuza hali ya maisha yake. Afu angalia mstari unaofuata wa 28. Jesus. Maana alifanyaje kanisa? Alisema, that is faith. Nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Alisemea kule, akaenda kuchukua uponyaji wake. Kwa unasema kwanza, alafu unachukua cha kwako. Uruhusiwi kuchukua cha kwako kwenye ulimwengu wa roho kabla ya kusema. Mimi ndo nawafundisha sasa. Unaanza kusema ndo unachukua. Hujasema bado huwezi kuchukua. We kaa tu. Wewe endelea kunyamaza. Ukisema umequalify kuchukua. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 13. Na ni mstari wa mwisho kwetu. Nafikiri dakika 15 zinatosha sana kutamka. Nataka uelimishe umaskini, uelimishe uhitaji, uelimishe shida. Yaani uelimishe kila kitu, uelimishe changamoto za kiafya, elimisha kila kitu. Leo hii ni jioni ya kutamka, ya kupanda mbegu kwenye ulimwengu wa roho, ya kugeuza mambo. Am I communicating? Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama aliyokuwa nayo Ibrahimu, kama aliyokuwa nayo Daudi, kama ilivyoandikwa, na aliamini, na kwa sababu hiyo na alinena. Sisi nasi tuamini, na kwa sababu hiyo twanena. Kwa kama unaamini utafanyaje? Utasema. Inuka kwa miguu yako hapo. Unataka mwanga kwenye kesho yako? Unataka mwanga kwenye uchumi wako? Lazima useme kitu. Sema amen kubwa. Unataka mwanga kwenye afya yako, lazima useme kitu. Unataka mwanga kwenye familia yako, lazima useme kitu. Naona ulimwengu wa kiroho wa mtu hapo unaenda kutikisika. Nilipoanza kutoa nabii nikasikia kishindo kwenye bonde. Kwa maana yake ninaona mifupa ya watu itaanza kusogeleana hapo. Ninaona connection zako za kiuchumi zinasogeleana. Ninaona wasaidizi wako wa hatima wanasogeleana. Ninaona kila resource, kila rasilimali uliokuwa unaitaka hilo jambo lifanyike vinasogeleana. Ninaona watu wanasogeleana. Ninaona mitaji inasogeleana. Ninaona vitu vinasogeleana. Inasema Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kiingereza inasema all things work together for good. Utakapoanza kutamka na kumwambia Mungu, siwezi kuwa maskini, siwezi kuwa mhitaji, mimi ni mtu mkuu. Neno lako limesema watu wakujuao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Utakapomwambia Mungu mimi ni wa juu tu peke yake, yani tafuta mistari mizuri ambayo unaweza kuikiri jioni ya leo, na mimi nitakuwa nakuongoza hapa. Tafuta yale ambayo unayafahamu. Leo nitakusaidia namna ya kusema, alafu huo pakwa na hiyo neema itatembea na wewe mpaka kule chumbani kwako sasa hivi. Yaani utakachokifanya leo kitakuwa ni sehemu ya maisha yako. Am I communicating? Weka mikono yako miwili juu, sema mimi ni mbarikiwa. Nimebarikiwa kwa baraka zote, baraka za rohoni. Sema Roho Mtakatifu anayegeuza jangwa kuwa shamba lizaalo anakaa ndani yangu. Sema Roho Mtakatifu anayegeuza shamba lizaalo kuwa msitu mkubwa anakaa ndani yangu. Sema niko ndani ya Kristo, nina maisha mapya, nimeunganishwa na Ibrahimu na uzao wa Ibrahimu. Siwezi kuwa na maisha madogo katika jina la Yesu. Sema ile ahadi aliyopewa Ibrahimu ya kuwa mrithi wa mataifa, sema ni ya kwangu katika jina la Yesu. Sema siwezi kuishia kwenye dogo, japo ninaanza kwenye dogo. Sema siwezi kuishia hapo. Sema yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yangu, katikati yangu, sema ndio mwenye kuimaliza. Sema yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Anaweza kuanza na mimi akamaliza na mimi. Sema maisha madogo Sio urithi wangu katika jina la Yesu. Sema udogo, unyonge, udhaifu, fedheha, aibu sio fungu langu kwa jina la Yesu. Sema mimi ni wa juu, mimi sio wa chini. Sema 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 chini sio kwangu. Sema alinifufua pamoja na Kristo akaniketisha. Sema juu sana kuliko falme zote, mamlaka zote, nguvu zote, pepo wote, uchawi wote, upinzani wote. Sema niko juu. Anamakana mandegerebaka. Weka mikono miwili juu. Sema mikono yangu imebarikiwa. Sema haiwezi kawa mitupu. Sema imebarikiwa kushika. Sema imebarikiwa kufanya. Imebarikiwa kuumba. Imebarikiwa kutengeneza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema miguu yangu ni umiliki wangu. Sema miguu yangu ni hatua zangu katika jina la Yesu. Kama ameniacha nitembee, lazima mambo yangu yatembee. Kama naweza kwenda, lazima biashara yangu iende. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Weka mikono juu. Sema nimepokea mlango uliofunguliwa. Sema Kristo Yesu ni mlango uliofunguliwa. Kwa sema msalaba wa Yesu. Sema ni mlango uliofunguliwa. Nitoke upande huu niende upande huu. Sema msalaba wa Yesu ulifungua mlango wa maisha ya utajiri, afya ya kiungu, mafanikio ya kiungu. Msalaba wa Yesu ulinipa kesho kubwa. Msalaba wa Yesu ulinilipia gharama. Sema nimekataa kuwa chini. Sema Yesu aliinuliwa na mimi nikainuliwa. Sema alipa gharama, akawa na fedheha, akatemewa mate ili mimi nisitemewe mate. Sema sitadharaulika. Sema utukufu wa Mungu lazima uonekane juu ya maisha yangu. Sema aibu hapana. Sema fedheha hapana. Dharau hapana. Sema nimelipiwa gharama. Iko damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yangu, inanena mema juu ya uchumi wangu. Sema siwezi kuwa mdogo. Anza kunena kwa lugha na kujitamkia. Hey. Hey. Tafuta eneo lako zuri, tamka. Leo tamka kila mahali. Ingia kwenye ndoa, ingia kwenye familia, ingia kwa watoto, ingia kwenye uchumi. Unafungua kinywa chako, mtu wa Mungu. Sihitaji ustaarabu hapa. Sihitaji maombi ya dini. Sitaki hapa maombi ya dini mimi. Nimesema fungua kinywa chako. Kanda ramasota rikaraba ABC Global, kama umebarikiwa. Wewe ni mama wa missionary. Leketele magodabara. ABC kama kwako atazaliwa makanisa, maelfu ya makanisa. Rikana makatalaba rikana mazegadabara. Watu watakuja kunywa maji kwako, watakuja mataifa kunywa maji kwako. Hey, ABC kama utakaliwa na watu kama vijiji visivyokuwa na kuta. Mtu mmoja chukua urithi wako. Karamasota rabagoda barabu rikaramanda rabakosa. ABC kama wewe ni utukufu wa mji huu. Wewe ni utukufu wa mji huu. Anda ramasota. Nuru yako imeinuliwa juu sana. Nuru yako imeinuliwa juu sana. Nuru yako imeinuliwa juu sana. Kama kinara cha taa kinachowaka katikati ya mji. Shaka na magana magadabara. Wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe sio giza.
Hebu jiambie, giza lipo kwenye maisha yangu. Hakuna kitu kinaitwa giza la kitabia. Wewe ni mtakatifu. Mungu alilipa gharama kwa ajili yako. Randa rabakosa rabasa. Kuna vitu lazima uvikatae. Kuna vitu lazima useme no. Lazima ukatae mawazo ya chini. Lazima ukatae mawazo ya unyonge unyonge. Rabakota rabasata ya manda rabakota. ABC, kama watoto wako wamebarikiwa. Watoto wako wamebarikiwa. Kuna mabilionea ndani yake, mamilionea ndani yake. Wanainuka watu wa kiagano, wanainuka kwako watakaotenda mambo ya ajabu. Lipakatapa zegene makota labaya. ABC, kama umebarikiwa, kwako itatoka mito ya kulisha mataifa. Aya kapakatosha eria masia kataya likabayashata rasha. Hey, mandorobo rikana makaya. Oh, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, mabubu wanasema, maskini wanahubiriwa habari njema wanainuka. Hey, aya gada gada gada. Ile hali inayoendelea kwenye maisha yako haijakusikia bado. Mungu alimwambia Mika, simama ujitetee mbele ya milima na milima isikie sauti yako. Bado haijasikia sauti yako. Jioni leo umepewa fursa. Hebu ita milango mipana. Hebu ita milango mipana. Hebu ita, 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 ita. Milango ya kibiashara ita. Milango ya kielimu ita. Milango ya ndoa na familia ita. Binti ita mlango wa ndoa. Ita mlango wa familia. Kijana ita mlango wa ukuu. Sema natoka hapa nilipo. Msalaba wa Kristo umenifanyia uwezekano. I am crossing over. I am crossing over. I am crossing over. Inapita, napita, napita. Naenda katika jina la Yesu. Reketekete, rekatatatata, rikanaganagana, reketeketekete, jegenemaganama, rikanamasataraba, rikanamazondaraba. Njoo javyo shetani. Oh, there is no retreat, no surrender. Rekonamasata, likanamazegedebere, rikotorobosikere mandegaba. Kanosikata. Una dakika kadhaa za kuomba. Mande kanamaseke liponda kasketelia liponda katalaba ebisika hama. Oh, tachia maji ya uhai yatatiririka na kwenda kwenye miji mbalimbali. Ropopo zekenema, watakuja watu kutoka mikoani kunywa maji kwako. Rebosh heketetetete lando robrokota rikanamazande, watoto wako wamebarikiwa. Ona, ona jinsi Bwana anavyowainua. Ona, ona mambo yao yanavyofunguka. Yes! Pakataya yanafunguka, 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 yanafunguka. Hawawezi kukaa hapa alafu maisha yao yakabaki hivyo hivyo. Yanafunguka kwa jina la Yesu. Hey! Ndoa zinafunguka kama leketeleba reketekete. Biashara zinafunguka, mambo makubwa yanafunguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona mifupa yanasogeleana, naona kuna kelele kwenye bonde. Rabas leketeketeketekete randa rabakota. Na binti, ombea tumbo lako la uzazi hata kama hujaolewa bado. This is prophecy. Unajitabiria mwenyewe, unabarikiwa. Karabasaya, tumbo langu limebarikiwa. You are blessed, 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 blessed. Tena kwa watoto wa baraka. Kijana wa kiume, unaweka mikono kwenye kichwa chako, unasema nimebarikiwa kuwa kiongozi mzuri wa baraka. Unaweka mikono kwenye viuno vyako, unasema sitazaa tu watoto, nitaleta majibu duniani. Mande kopakata jekete para.
Magana magada bara. Rikana magada baraka. Rikana magada bara. Kuna kishindo kinasikika mahali. Kuna kishindo kinasikika mahali. Kuna kishindo kinasikika mahali. Kuna kishindo kinasikika mahali. Mando rebosia. Rikona masekete. Liponda rabakota. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Raba Santa Asco. Leketele baragadaba. Oh, Yesu anasema kama mimi nilishinda na wewe unashinda. Mjiambie katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda. I am more than a conqueror. I am more than a conqueror. Shakatakate embrosika rabakata. Oh, marabasata. Mke wa Lutu alipotazama nyuma akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Kataa kuwa nguzo ya chumvi. Uchumi wako hauwezi kuwa nguzo ya chumvi. Huduma yako haiwezi kuwa nguzo ya chumvi. Oh, tazama mbele. Biblia inasema macho yako yaangalie mbele sawa sawa. Robo shikataya zika na makaya. Oh, rika nemaseke lego na makata repakata rika na mazande. Nani wa kunizuia? Nilichokiona nimekishika, nimekikamata, ni cha kwangu. Mandika na kataya lekotopo jeketekete rondo rebosia agayagayagaya jika na maketa embrosisa riale mosekete raba yakataya. I am breaking forth. I am breaking forth. ABC Global kama tunavuka kwenda upande. Tunavuka, tunavuka. We are crossing over. Tunavuka, tunavuka. Tunavuka ABC, tunavuka. Tunavuka ABC kama tunavuka eti. Yuko Mungu katikati yetu, shujaa awezaye kuokoa. Oh, tunavuka. Yuko Mungu anatushangilia kwa kutuimbia. Yuko Mungu anatutungia nyimbo kabisa za furaha. Oh, tunavuka katika jina la Yesu. Nabeba mshirika moja moja, unaenda mahali pako pa utukufu, miguu yako inaelekezwa huko. Oh, Jehova Bwana ni nguvu zangu, yeye aifanya miguu yangu kuwa imara kama ya kulungu, na ananiendesha mpaka mahali pangu pa juu. Rekete payanda. Oh, jiambie ninaendeshwa na Roho Mtakatifu. Jiambie nimebebwa na Roho Mtakatifu. Jiambie ananiendesha mpaka mahali pangu pa juu. Ninaenda pale juu. Ako katika na maketo liparadega nemakata, na watoto wetu hawezi kuwa mikia. Andoroboshika andi akanamaseke arabayakasha leketekete. Oh, anakupandisha mpaka mahali pako pa juu, anakuweka mahali pako ulipostahili. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ramashaka, wewe sio ombaomba, wewe sio ombaomba. Hauhitaji kwenda kwa mtu kuanza kupunguza thamani yako kwa sababu unahitaji msaada. Imeandikwa, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Watoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Rekona masikereba. Hey! Ukuta ambao walikuambia hautavuka, kuna mambo mawili: utaruka juu ya ukuta au utabomoka mbele yako. Karamashanda rabakota. Bahari iliyokuwa mbele yako uliokuwa unaiona, kuna mambo mawili: utatembea juu ya maji au itagawanyika mbele yako. Hili ni neno la Bwana. Karabasata ya mande rikana magana magata rikana magana magata rikana magana magata. Weka mikono miwili juu kila moja. Nipo hapa kusema kama mtumishi wa Mungu, naomba nirudie haya maneno. Ukuta unaoona mbele yako kuna mambo mawili: au utapita juu ya ukuta au ukuta utabomoka mbele yako kwa jina la Yesu. Habari ni moja, utabaki mahali ulipo katika jina la Yesu.
Bahari unayoiona mbele yako ina mambo mawili tu. Kama isipogawanyika utatembea juu ya maji kwa level ya Bwana Yesu. Na hata yule mnyonge itapasuka mbele yako na utapita kana kwamba hakuna maji. Ni fungu lako kwa jina la Yesu. Ni fungu lako kwa jina la Yesu. Aramashata askovila. Nisikilize, haijalishi ni wangapi wamekuzunguka ili usiende kwenye level inayofuata. Sikiliza neno la Bwana kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye muda huu unatumika kama microphone ya Mungu kusema lile ambalo Mungu anataka kulisema. Walioko upande wako ni wengi. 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 Asikudanganye mtu, ametuzingira, ametuzingira, hamna kuzingirwa hapo. Mando robosia. Nipo hapa kusema kama mtumishi wa Mungu. Hawa Washami waliozunguka kambi ya Samaria, waliozunguka mji wa Samaria. Sikiliza, unapoanza kupiga hatua kuwafuata, na wao watakuwa wanakimbia kuogopa hatua zako. Na waona wanakimbia. Naona wanakimbia. Wajapokuja kwa njia moja, Bwana anawatawanya kwa njia saba. Na kuinua kwa neno la Bwana na kupeleka hatua inayofuata. Kwamba kama Biblia inasema mali hujifanyia mbawa, mtu anaweza kukaa juu ya zile mbawa akaenda level inayofuata. Si zaidi sana neno la Mungu. Neno la Mungu ninaamini lina mbawa za kutosha za kuwabeba watu na kuwapeleka level inayofuata. Umebebwa kwa neno la Mungu na umepelekwa hatua inayofuata. Na kulazimisha kwa neno la Bwana nenda hatua inayofuata. Na kuamuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu nenda hatua inayofuata. Level yako imebadilika leo kwa jina la Yesu. Mzunguko wako umebadilika leo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi.